Karibu sana katika channel yetu ya YouTube. So leo nitakwenda kukufahamisha technique moja ama trick moja hivi unaweza kuitumia ukaweza kupata wifi password ambayo unatumia kwa muda huo. Na hii inasaidia, mfano wewe umeenda sehemu, mfano kwenye cafe, internet cafe ama kwenye restaurant fulani ama ofisi fulani, so ukawa connected na ile wifi kwa muda ule ama kwa siku ile. So kwa kila ukipita ile sehemu ama kila ukienda tena inakuwa automatic hiyo device yako inakuwa connected na ile wifi ya hiyo sehemu. Sasa unahitaji sasa kujua password ya hiyo wifi. Pengine ulimpa tu mtu kompyuta yako akakutilia password bila ya wewe kujua password gani ambayo imetumika pale, wewe ukawa unatumia tu internet kupitia ile wifi, ama ulitia mwenyewe, lakini siku nyingi kwa sababu ya ile ukifika tu automatic inakuwa inajiconnect, ukawa ukasahau password ya hiyo wifi ama hiyo network. Vipi utaweza kuiona hiyo password ya hiyo wifi? Cha kufanya, ingia katika kompyuta yako, then njoo katika hiyo wifi yako kama unavyoona, kuja katika hiyo wifi yako, kisha kuja katika hiyo wifi, katika hiyo icon ya wifi hapo, unaona mimi nimekuja huku pembeni kabisa kushoto, nikiingia katika hii icon ya wifi yangu. Kama wewe huna hii, basi shusha hii pazia la notification hapa, unaweza ukaipata, ambapo unaiona hii hapa network hii hapa. Right click hapa, kuna open network, kuna edit quick action. Ukiclick open network, unaona inafunguka hapa katika hii wifi. Katika hii wifi sasa, katika hii icon ya wifi, right click hapo, then utaletewa option inakwambia go to setting. Click katika hiyo option, utapelekwa setting ya katika hiyo wifi yako. Kama unavyoona, mimi wifi ambayo niko selected nayo hapa ni ya simu ambayo ni Galaxy A50 hapa kama unavyoiona, connected and secured. So ukishafika hapa katika setting ya network and internet, ambao katika tabu ya wifi, huku upande wa kushoto kabisa huku pembeni kuna linki mbalimbali hapa, kama linki kama sita. Sisi tutaingia linki ya mwanzo hii ambayo inasomekana kama ni change adapter option, inasomeka hivyo. Click kuingia hapo, kisha click utaletwa hapa katika network connections. Katika hii network connection hapa utaona ile network ambayo uko connected nayo. Kama unavyoona hapa kuna alama za wrong wrong, kwa sababu hizi situmii kwa sasa hivi, sipo connected nazo, lakini Wi-Fi 2 ambayo inasomeka kama Galaxy A50 ndio nipo connected nayo. Double click hiyo network, so nita double click, double click nitaletwa Wi-Fi status. Unaona Wi-Fi status. Katika Wi-Fi status hapa kuna maelezo mbalimbali hapa, utasoma hapo kama unahitaji kujua utaniambia katika comment ili niweze kuja kufahamisha haya maelezo ambayo yanahusiana na hiyo wifi ambayo unaitumia. Kuna speed, kuna duration, vyote hivi vina kazi zake, kuna signal quality, lakini sisi tutakuja kuingia katika wireless properties. Click katika wireless properties kuingia, uta click utaletwa hapa. Kuna tabu mbili, kuna tabu ya connection, kuna tabu ya security. Sasa achana na hiyo tabu ya connection ambayo ina maelezo yake yanayohusiana na hiyo wifi, njoo katika hii tabu ya security. Click hapo, utaletwa katika hii tabu ya security hapa. Kama unavyoona tayari tumefika, tuna uwezo wa kuona password yetu. Hapa kuna option ya tatu hapa kabisa imeandikwa network security key. Katika hii network security key ndipo ambapo kuna password ya hiyo network. Unaona? So hapa nimezifuta, cancel kurudi, then wireless properties, security, then hizi hapa kama unavyoziona. Sasa nikiklik hapa katika show character zitajionyesha hizi password za hii wifi. Kwa hiyo show characters. Kwa hiyo password ya hii wifi ni hii hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 ndio password ya hii wifi ambayo sasa hivi natumia. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona password ya wifi yoyote ambayo upo connected nayo. So kupitia njia hizo ndivyo ambavyo unaweza kuona password yoyote ya wifi ama network ambayo upo connected nayo. Utakuja katika hii icon yako ya wifi, uta click hapa, then utakuja hapo, uta right click, uta go to setting, utaenda setting, then setting upande wa kushoto huku katika setting yako ya wifi hapa.
Utakuja utaingia katika change adapter option, utaletewa hapa network zako, utaangalia network ambayo uko connected nayo, uta right click, unaweza ku right click ukaingia kwenye status, ama unaweza uka double click ukaletewa hapa status yako ya wifi, ukaingia kwenye wireless properties. Ukiingia kwenye properties hapo utaletewa tabu mbili, kuna tabu ya connection na maelezo yake kuhusiana na hiyo connection yako na hiyo wifi. Then wewe utaingia katika hii tabu ya pili ambayo ni security, utakuta hapo information inahusiana na security. Option ya tatu hapa kunasomeka kama ni network security key, ndipo ambapo utaweza kuona hizo password. Kuna kibox hapa chini, ukikitiki hicho kibox, click kutiki, password automatic itajionyesha hapa, ambayo hiyo network ambayo upo connected nayo kwa muda huo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona network ambayo upo connected nayo kwa urahisi zaidi. So asante sana, endelea kufuatilia channel yetu ili usiweze kukosa vitu vizuri kama hivi. So tukutane katika video inayofuata.